Unaambiwa mwanaume hukaa chooni muda mrefu ili apate amani ya moyo.
Mm. Kwa amani ameona akaitafutie chooni.
Kama inapatikana huko.
Amani anaitafuta ili mbona itafuti nikasema jamani, pia inategemea na aina ya choo. So kila choo utakaa muda mrefu.
Shajua kwa nini kina Ima wanachanganyikiwa.
Ushaelewa eh?
Unakaa chooni muda
Ishaelewa.
Ushaelewa. Umeona
mrefu.
Yaani kweli amani ukaitafutie kule.
wanaendelea kutuchanganya vichwa vyetu yani kiukweli.
Ishaelewa kwa nini wanakuchanganya.
Wanaendelea kunichanganya kichwa changu.
Mimi sina hata comment hapo. Akisema nianze kuzungumza hapo.
Eh?
Kwani wewe utafutiagi huko?
Sasa ifike mahali watu waache kidogo.
Wakati mwingine huenda, yes.
Inawezekana, inawezekana.
Yaani mimi naweza kusema kwamba katika tafiti ambayo inakuja lazima uwe katika uhalisia.
Hmm. Mhm.
Eh, inawezekana.
Utaweza kuelewa
Yeah.
jambo lolote lile ambalo hata tukizungumza kama ni maisha ya kawaida tu.
Hmm.
Tumeizungumza hapa, ilete katika uhalisia. Huenda inakuwa hivyo.
Mi naona inawezekana.
Mimi nakwambia.
Kwangu hai function completely.
Hujapata kitu cha kukuumiza kichwa.
Lakini ina function kwa kiasi
Kweli?
Eh, ukikipata
fulani.
How sure you are?
Ah ah.
Una uhakika gani?
ukikipata ambacho kimefanya wenzio wakaenda kukaa muda mrefu huko uwani, utaelewa.
Una uhakika gani? Una uhakika gani? Una uhakika gani? Una uhakika gani kama hamna?
Sasa bana, utafiti uliofanywa nchini Uingereza na shirika la Bathroom Deal umebaini kuwa wanaume wengi hutumia muda mrefu chooni si kwa sababu ya mambo mengine bali ya kutafuta amani na utulivu wa moyo.
Mm.
Ripoti hiyo inaonyesha kuwa wanaume hukusanya jumla ya takriban masaa 7 kwa mwezi wakiwa chooni kwa lengo la kujitenga na kelele au misukosuko ya kila siku majumbani. Takriban theluthi moja ya walioulizwa walikiri kuwa ni sehemu yao ya kujipumzisha na kutulia. Wengi huchukulia kitendo hicho kama njia ndogo lakini yenye nguvu ya kujipa nafasi binafsi, ambapo mlango uliowekwa kufuli au kimya cha chooni huwapa dakika muhimu za kutafakari na kurudisha utulivu wa akili na moyo.
Cheka tu kama wazuri.
Anacheka kama mazuri. Na sio mazuri.
Umeona eh?
Ah, sio kila cheko linafurahia jamani, mengine ni kusikitika.
Kwa ile la masikitiko.
Hili langu lina masikitiko.
La masikitiko hivyo. Unatupeleka makosa.
Wewe una waka gani? Hivi niambie leo Kiingereza au sure you are.
Endelea.
Atakipata anachokitafuta.
Kwa hiyo bana, tafiti ndio inasema hivyo, imeamua kutukoroga kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Inawezekana pia wakati wanafanya tafiti kama alivyosema Deo, anasema kwamba inawezekana kuna sababu. Inaweza ikawa isiwaguse watu wote, ila kwenye hiyo tafiti akawa ni 1 kwa 10 au
Mimi nakwambia
Eh.
2 kwa 10. Mtu mwingine akiangalia, mazingira alivyo, sina amani, ngoja kwanza niende nikatafute utulivu chooni. Kila mtu
Mimi nafikiri inategemea na mazingira pia ya hiyo sehemu ya kwenda, maana sio kila sehemu unaweza kukaa muda mrefu, haiwezekani.
ya huyo. Kwa hivi vya changanyikeni,
Lakini kusema wanaume kukwepa makelele na kujipumzisha, hiyo inawezekana, ina uhalisia, ila sasa ni anatafuta location sahihi.
inaweza ikatokea kwa muda mrefu kabisa, haijalishi kiko vipi.
hivi vya mchanganyiko, haijalishi kiko vipi.
Mimi nakwambia
Sema inategemea na mtu mwenyewe. Mi kuna watu wanapenda kujitenga kwa kwenda kukaa sehemu ambapo ni pana mazingira fulani mazuri ya kutuliza kichwa chake. Sometimes mtu anaweza akajitoa out akaenda akatulia sehemu ambapo hakuna kelele wala chochote. Kwa hiyo sio kila mtu.
Eh, hiyo ni sawa,
Hiyo mimi kama ukiniambia kati ya 100 naweza nikakwambia 5% maybe ndo anafanya hivyo.
inawezekana eh?
Siwezi nikasema
Maana mazingira ya maluato kweli mtihani, si ndio?
kwa mtihani yani kwangu mimi no. Yeah.
Yeah.
Lakini bana, tushai kuzungumza hapa, mswaki unabadilisha kila baada ya muda gani?